Je, wajua ushuhuda wa Yesu ni roho wa unabii na mwanga wa wana wa Mungu. Hakika Mungu atafanya lolote bila kuwafunulia manabii siri yake. Je, wajua ushuhuda wa Yesu ni roho wa unabii na mwanga wa wana wa Mungu. Hakika Mungu atafanya lolote bila kuwafunulia manabii siri yake. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote.
Nabii siye mteule wa watu, siye anayejiteua, bali ni kazi yake Mungu.
Ndiye huwapa watakayoyasema, watu wajulishwe juu ya pambano liwajialo.
Nabii siye mteule wa watu, siye anayejiteua, bali ni kazi yake Mungu.
Ndiye huwapa watakayoyasema, watu wajulishwe juu ya pambano liwajialo.
Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote.
Msizime roho, msitweze unabii, heri asomaye kusikia na kuyashika haya yote. Mwenye sikio asikie Roho wa Mungu aambia makanisa, ashindaye atayakula mema. Msizime roho, msitweze unabii, heri asomaye kusikia na kuyashika haya yote. Mwenye sikio asikie Roho wa Mungu aambia makanisa, ashindaye atayakula mema.
Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia Kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote. Mungu zamani alinena na baba zetu kupitia watumishi manabii wake, na katika siku hizi za mwisho anena kupitia mwanawe aliye mrithi wa yote.
Kwa nyimbo nzuri zinazomsifu Mungu na kuonyesha kwamba siku hizi zimefika wapi. Tunataka kuomba ili tuweze kumpisha mtumishi wa Mungu tena. Tuombe. Mungu wetu unayetupenda, tunakurudishia shukrani kwa sababu ya yote ambayo umetutendea. Asubuhi ulituwezesha baadhi yetu kwenda na kusimama na wenzetu ambao walikuwa wamepiwa na hii fimbo ya kifo, na tena ukaturejesha hadi hapa ili tuweze kusikiza neno lako. Asante Mungu kwa sababu siku zote hizi tumesikia maneno yako jinsi unavyonena wewe mwenyewe kupitia kwa watumishi wako. Umewafunulia vya kutosha kiasi kwamba tumeona kama Biblia imeandikwa upya. Asante Mungu kwa haya, na haya yamekuja kwa nyakati hizi kulingana na mahali dunia imefika, na ni sharti tuweze kuyapata, maana tusipoyapata tutapotelea dunia hii. Lakini sasa imekupendeza tuweze kuyapata hata kabla ya kupotelea katika dunia hii. Asante Mungu kwa watumishi wako wote, na asante kwa sababu umewaweka katika afya nzuri vile tulivyoomba tulipoanza hadi sasa. Mungu aendelee kuwaweka katika hiyo hali nzuri ili wapate nafasi nzuri uweze kunena kupitia kwao. Ndio ombi letu kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Ni wangapi tunampisha pastor wetu aweze kuzungumza nasi? Asante sana. Pastor Justus Onduso, karibu.
Ningependa kuchukua nafasi tena, jioni njema, jioni inayopendeza Mungu. Ningependa kuwasalimu wote katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Popote mlipo watumishi wa Mungu, nipungie tu mkono popote mlipo. Asante. Mungu awabariki wote. Nashukuru, asante watumishi wa Mungu. Ninapogeuka hata hapa nyuma ninaona watumishi wa Mungu wanainua mikono. Mungu awabariki sana. Ina maana wamemakinika ukisikiza Injili. Mungu awabariki mpaka kazi ya mikono yenu. Na zaidi ya yote, ombi langu kubwa, Mungu ajalie tuingie mbinguni. Asante sana. Ndio nawakaribisha katika fundisho hili la kipekee la unabii ambalo linatuonyesha tunatoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Ningependa kushukuru watumishi wote ambaye wametangulia mbele yangu kuanzia fundisho la afya, fundisho la hekaya na familia, fundisho pia la uchambuzi wa Biblia. Mbarikiwe wote kwa jina la Yesu kwa kazi nzuri. Basi wakaaji wa Masimba, nataka niwaambie jambo hili kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba kweli itasimama siku zote. Na nataka niwaambie hivi ya kwamba kazi kubwa ambayo imetuleta hapa Mimi nimekuja ninapigia mwanaume mmoja kura peke yake, na huyu mwanaume nayempigia kura ni Yesu Kristo. Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Ninainua nani? Yesu Kristo peke yake. Ndio maana nawaambia hili wapendwa, wengine wanafikiria kwamba huu tunahubiri vile ujumbe ulivyo ndani ya Biblia. Ndio maana Biblia inasema vizuri, msomaji, balance hizo vyombo vizuri, hata mitambo balance vizuri. Yes, asante sana, nashukuru. 1 2 hapo sasa, wachia. Yes, asante sana. Katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 fungu lake la 16, msomaji. Mada ya leo katika unabii ni mwanamke kahaba. Mada ya leo katika unabii ni mwanamke kahaba, tukiingia katika kitabu cha Ufunuo siku ya leo kwa jina la Yesu. Wapendwa, kama kuna siku na kuomba umakinike, umakinike kwa leo ili upate kubarikiwa ndani ya Biblia kwa jina la Yesu. Timotheo wa pili 3:16, msomaji.
Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
Ndiyo. Kila andiko lenye nini, msomaji?
pumzi ya Mungu
Lenye pumzi ya Mungu inafaa kwa mafundisho.
unafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya
Mwalimu, na kufanya nini?
watu makosa yao,
Na kwa kuwaonya watu nini, msomaji?
makosa yao.
Na kumbe Biblia pia inaonya, msomaji, inaonya, si ndio?
Yes,
Inaonya watu nini?
makosa yao,
Makosa yao, teremka, na kwa kuongoza na kwa kuadhibisha katika haki,
na kwa kuwaongoza na kwa kuwabidisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
apate. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maonyo yetu yote ni kwa Biblia. Ndio maana nimesema mwanaume ninayemuinua kwenye soko hili ni mwanaume mmoja peke yake aliyenifilia kwa msalaba pamoja na wewe. Ndio maana sisi tunaitwa wana na binti wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio tunamuinua hapa. Mtakatifu, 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 uishiye patakatifu mbinguni, asante maana imekupendeza tena nisimame mbele ya watoto wako. Chukua ushukani, unene na watoto wako. Mbinu na ila za mwovu shetani, Baba, tunazikemea katika jina kuu la Yesu Kristo. Ukatawale katika mkutano huu kuanzia sasa na hadi tamati. Baba, ukajitukuze na hatima ya fundisho hili tukuone zaidi kuliko tuko zote, ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tuomba hata na kuamini. Amina. Tumeangalia katika maandiko, tumegundua ya kwamba Biblia ipo kwa kufanya namna gani? Kwa kutufundisha na kwa kutuonya. Amina.
Amen.
Hivyo kama kuna maonyo yoyote tutatoa nje ya maandiko, basi mtulaumu. Lakini tukitoa kwenye Biblia, tutii sauti na tukubali kurekebishwa kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo. Kubali Yesu akurekebishe. Hapana kubali sehemu moja ya maandiko ikifika mahali na kugonga unaanza kusema unaingiliwa. Sikia. Waangalia mitume walihubiri ujumbe aina gani? Sikiliza. Kitabu cha Wagalatia 1 fungu lake la 10, msomaji kwa haraka kabla sijaingia Ufunuo.
Wagalatia 1 fungu la 10,
Wagalatia 1:10 inasema nini?
Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu,
Maandiko inasema Wagalatia 1:10, msomaji.
10 inasema, maana sasa, je, ni wanadamu ninao washawishi
Ndiyo. Maana sasa, je, sasa Paulo anauliza, je, ni wanadamu ninao washawishi twende au ni Mungu?
au ni Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Au unataka kuwapendeza wanadamu?
Kama ningekuwa hata sasa na wapendeza wanadamu, ningekuwa mtumwa wa Kristo.
Kama ningekuwa hapa sasa niko nawapendeza wanadamu, siwezi kuitwa mtumwa wa injili ya Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo sihubiri kana kwamba, wapendwa wa Masimba msikize, Nikupendeze, na ubiri nimpendeze Yesu aliye mbinguni.
Amen.
Sihubiri nikufurahishe. Ukitaka kukaa kwa kanisa lako, wewe kaa upande hata kiti na ukae hapo, lakini mimi mbingu itashuhudia nimesema ukweli katika maandiko takatifu.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Ukitaka upande kwenye kanisa lako, panda tu, lakini ukitaka pia kukubali Yesu akurekebishe, ukubali na ufuate njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2:3, msomaji. Wathesalonike wa kwanza 2:3.
Biblia inasema, kwa maana maonyo yetu
Ndiyo, kwa maana maonyo yetu si ya ukosefu wala ya uchafu wala ya ila,
si ya ukosefu, wala ya uchafu, wala ya ila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
tuliopata kibali kutoka kwa mchungaji, kutoka kwa nani msomaji?
kwa Mungu, kwa Mungu,
Tuliopata kibali kwa nani?
kwa Mungu, tuwekewe amana ya Injili,
Kwa Mungu. Twende tuiweke amana Injili, ndivyo tunenavyo, sio kama kuwapendeza wanadamu, bali wampendezao Yesu Kristo.
ndiyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo mpendwa, tuwekane vizuri na ukweli ieleweke. Haleluya, ndani ya maandiko.
Amen.
Na ndiposa wapendwa, kitabu cha Marko 7:6, msomaji. Marko 7:6 mpaka 7, Mungu anasema nini?
Biblia inasema, akawaambia, Isaya alitabiri vyema
Ndiyo, akawaambia, Isaya alitabiri vyema,
juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa nini, msomaji?
kwa midomo,
Kumbe kuna Wakristo wanaheshimu Mungu kwa nini?
kwa midomo.
Neno likiwagusa wanaanza kuruka, wanasema wanaingiliwa, si ndio?
Yes.
Hao ndio wanasema wananiheshimu kwa nini, wapendwa?
Kwa midomo, ile mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure
Kwa midomo. Teremka na andiko, ila mioyo yao iko mbali na Mungu. Nao wanaabudu namna gani?
bure,
Oh, kumbe kuna ibada za nini msomaji?
za bure,
Za bure. Unaweza fikiri unafanya ibada, kumbe ni ibada ya nini? Ya bure.
ya bure.
Usikubali kufanya ibada ya bure. Fanya ibada ya haki ya Yesu ikupeleke mbinguni.
Amen.
Utoe sadaka, uumie, uende jehanamu. Haja gani? Kubali Yesu akurekebishe kwa jina la Bwana.
Amen.
Sikia, kumbe ibada ya bure. Teremka msomaji.
Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, ya wanadamu.
Huku akifundisha nini? Ya nini? Yaliyo maagizo ya nini? Ya wanadamu. Teremka fungu la 8.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu,
Ninyi mwaiache nini?
amri ya Mungu,
Yesu anazungumza, anasema wameacha nini?
amri ya Mungu,
Amri. Kumbe Yesu alionyesha kuna amri itawachwa. Amri namba 4, teremka chini.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu,
Na kuyashika mapokeo ya nini?
ya wanadamu.
Yesu akikwambia batizo ubatizo wa maji mengi, unasema kunyunyiziwa ni sawa. Tukuambie ni ukweli. Halo, lazima tufuate ya Yesu.
Yes.
Amina.
Amen.
Kama ni ibada, tufuate ibada ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Bwana asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tukubali Yesu aturekebishe, ndiposa tutakuwa na kibali cha kuingia mbinguni. Kwa hiyo kubali wala msikiliza.
Amen.
Ndio maana tunapohubiri kibali tulicho nacho zaidi ni cha Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alisema enenda na ukaufundishe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia watu wa Mungu. Ndio maana hata msomaji, nimekumbuka manabii walihubiri ujumbe aina gani?
Yes.
58 fungu la kwanza kitabu cha Isaya. Manabii walihubiri injili aina gani? 58 fungu la kwanza kitabu cha Isaya.
Piga kelele, piga kelele, usiache.
Elo, rudia, piga kelele, usiache, paza sauti yako kama nini, teremka chini, uwahubiri watu wangu, uwahubiri mambo mazuri, uwahubiri mambo mazuri, makosa yao teremka, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Paza sauti yako kama tarumbeta, tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, kosa lao, makosa yao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao, walakini
Tulia, uwahubiri watu wangu nini, msomaji? Kosa lao na nyumba ya Yakobo nini?
makosa yao, dhambi zao.
Dhambi zao. Haleluya!
Amen.
Kumbe tunastahili kuhubiri na turekebishane ndani ya nini? Ya maandiko.
Makosa.
Na kupia kama unatamani, kama unafikiria tutanyamaza, tutasema amina, tutasema haleluya, tutasema kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anasema tukubali sauti yake. Manabii walihubiri, na ndio maana wapendwa leo hii wa Masimba, alo Masimba, Masimba,
Yes. Yes.
Yes.
Mungu anasema nini? 23:29 Yeremia. 23:29 kitabu cha Yeremia.
23.
29 kitabu cha Yeremia.
Biblia inasema, je, neno langu si kama moto?
Ehe. Je, neno langu si kama nini msomaji?
Kama moto.
Kumbe neno la Mungu ni kama nini msomaji?
Ni kama moto.
Ni kama moto. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni kama ukikaribia inakuchoma. Praise the Lord. Na inapokuchoma inakubadilisha, unakuwa mtoto wa Nyasaye kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Teremka chini, si kama moto, ndio, na kama nyundo ivunjayo mawe koko vipande vipande.
Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Barikiwa sana mtumishi.
Amen.
Neno ni nyundo, inakugonga, inakuambia mahali huko ni mbaya, rekebisha. Kama ni uasherati, wachana na uasherati, inakugonga kwa jina la Yesu, urekebishe, uingie mbinguni.
Amen. Amen.
Ukikaa shingo ngumu, napotea. Sikiliza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kama unangota ni turegeshe kamba, hakuna kamba kuregea mpaka kusaidisha kwa jina la Bwana.
Amen.
Tutatangaza injili. Na ndiposa wapendwa, sasa angalia kama hii mfano. Angalia. Angalia. Angalia kama kina mama, mahali ugonjwa mingi iko, wacha niseme kwa afya point moja, fungu moja. Shida kubwa ni kwa kina mama mnaopika chakula. Halo?
Yes.
Huyu mhubiri unamaanisha nini? Wafalme wa Pili 4:40. Yesu anasema nini? Sikia. Yesu anasema nini?
Biblia inasema basi wakawapakulia.
Wafalme ndio. Tulia. Mama ujue leo. Halo?
Yes.
Kina mama mpo? Wamama wa Yesu mpo? Nione kwa ishara ya mikono kina mama wa Yesu. Haleluya. Wamama leo hii mjue, aidha familia yako unaihifadhi ama unaimaliza. Kwa nini? Msomaji, twende kwa andiko.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Wakawapakulia wale watu ili wale
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
walipokuwa wakila chakula wakapiga kelele wakasema, mauti iko wapi?
wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, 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 sufuriani,
Mauti iko wapi? Kifo iko wapi? Kifo iko wapi? Ina maana oh, kumbe mauti iko wapi? Ndani ya sufuria.
sufuriani.
Ndio maana hiyo wamama sijawawekelea. Nikisema hii ndio mnaweza angalia, ukikaanga mboga kidogo tu niseme hiyo. Ukikaanga mboga kitunguu itani iwe nyeusi, kansa unatengeneza kwa familia yako. Ndio nakwambia ni wewe utatunza familia yako. Sikia kina mama. Hello?
Yes.
Kina mama wa Yesu, pika vizuri, uhifadhi afya ya mzee na afya ya watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wazee hatuingiangi jikoni, sasa mnajua. Na ikiwa bahati mbaya uingie ingia, ataanza kukutangaza aseme anaingianga jikoni akinipimia vitu. Wazee, kazi yako nunua vitu, patia mama pia kwa jina la Yesu. Sikia wapendwa, tuangalie hayo. Na jambo jingine, mtumishi wa Mungu Pastor Obed, Mungu akubariki. Lifunza maneno mazito na maneno maajabu katika hekaya na familia. Mungu akubariki. Sikia, familia zetu tunahitaji kukombolewa na Yesu Kristo.
Amen.
Pasipo Yesu hakuna familia. Pasipo Yesu uwe na pesa hauna pesa, pasipo Yesu familia zetu ni nini?
Ni bure.
Ni bure. Tunahitaji kukombolewa na damu ya Yesu ndiposa familia zetu zikae salama kwa jina la Bwana.
Amen.
Mwisho, sikia, ili fundisho ya hali ya wafu limesumbua watu. Halo?
Yes.
Limesumbua. Huenda hapo polisi wengine hamjui inasumbua. Mimi nimeona nikashuhudia tena kwa macho yangu ngapi? Mbili.
Wawili.
Pale Eldoret. Mtu akakufa pale Eldoret. Mwanaume mmoja Mluya akakufa pale Eldoret. Baada ya yeye kufa, yaani walipotoka Moi Referral, wale wanaenda Eldoret wanajua kitu nasema ni nini. Walipotoka Moi Teaching Referral wakakuja Langas pale alikuwa anaishi eti wafikishe ndio watoka waende. Kufika tu kona, kufika kona Langas. Kufika kona, gari yenye ilikuwa imebeba marehemu ikakataa kwenda. Gari ikakwama. Halo?
Yes.
Gari ikafanya nini?
Ikakwama.
Ikakwama. Mobero wakwama. Gari ya moto barabara keke ikakwama.
Ikakwama.
Gari ikajaribu, wakatoa.
Mechanic akaletwa akaangalia akasema gari haina nini? Haina shida. Wakajaribu kuweka kwa gari nyingine, tena gari ikafanya namna gani?
Ikakuwa.
Ikakwama. Huo ni uchawi na ishinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Na by the way, uchawi yote ya mili kukwama inakwama Nyanza na Western peke yake, sehemu mbili nchi ya Kenya. Mili inayokwama kama si ya Mluya ni ya Mjaluo, kama hamuna habari. Ndivyo ilivyo, ndio inakwama. Sasa wakazungumzia maiti, maiti ikazungumziwa, wakaanza kusema shemeji, kubariki tu tuende nyumbani, wacha visirani mingi shemeji, tulikuwa tunakuleka tu pamoja kuku. Sasa sikia, wakarai maiti, wakapembeleza maiti, hatimaye na sijui uchawi yao iko namna gani. Baadaye mwili ikafanya namna gani, gari ikawashwa na ikaenda. Uchawi na ishinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Huo ni uchawi. Angalia. Tena mwingine akakuwa, na unajua hizi video niko nazo ni vile sasa nafunza mchana kwenye kompyuta au hizo vitu. Nilikuwa nina project ningeonyesha kile kitu vile. Mjaluo mmoja akakufa pale Nairobi. Baada ya kukufa, kuwekwa maiti kuwekwa kwa gari, gari nayo ikafanya namna gani? Ikagoma. Wajaluo nao na kimila nayo, alo,
Yes.
wakaamua wakasema geuza maiti ya mwenda zake, kichwa iangalie Nairobi, ili kichwa ajue bado mawazo bado ako wapi, ako wapi.
Kuna Nairobi. Kuna Nairobi.
Walipogeuza gari ikaenda. Uchawi na ishinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Alafu mnataka tuambie iko sawa, lazima tutaikemea kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia, mwili kukwama ni uchawi. Mnataka tusiseme hiyo eti unajua wanaingilia ng'ongo ng'ongo. Sikia, lazima tunasema ukweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Katika hiyo hiyo hali ya wafu kuna sasa kuna uchawi ya hali ya wafu ya kifo imeingia mpaka wapi? Mpaka hapa Kisii imeshika. Hiyo imekamata wa Kisii karibu wote. Halo, wacha niseme hiyo.
Yes.
Na hiyo ni gani, pastor? Kuna kitu inaitwa tribute. Kuna kitu inaitwa nini? Tribute.
Tribute.
Tribute kwa Kiswahili ni sifa. Halo, ni sifa.
Yes.
Mtu anasimama na by the way, sijui tena watu wametoa hii tabia ina gani. Mwili inaletwa hapo mahali watu wanahubiri. Ikiwekwa hapo sasa tribute zinaanza. Unapata sehemu kama ni mzee alilala, wife imeandikwa hapo. Alafu sehemu hii imeandikwa sons. Sehemu hii imeandikwa daughters. Kama alikuwa na wajukuu unasikia sijui grandchildren wamewekwa. Unasikia sasa mke anasema, oh my dear husband, na wakati akiwa hai hakumuita my dear. Hello, Bwana asifiwe. Wakati akiwa hai hakumuita nini? My dear.
My dear.
We, niliambia mke wangu kama unataka kuniita my dear, niite nikikuona.
Amen.
Usiniite nikiwa kwa jeneza. Hello.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
My dear husband, already I know you are with us within this compound. We are feeling your presence. Na alikufa, na alikufa, na alikufa. Uchawi na ishinde kwa jina la Yesu. Ukiweka tribute, hata wewe umefanana wale mili na kwama, mko kundi moja, debe gani moja. Tribute. Baba yangu amelala tarehe 22 mwezi wa Juni mwaka uliopita 2022. Sasa ilipofika tunatengeneza eulogy. Si mnajua eulogy? Wakati tunaunda umogana. Hello?
Yes.
Sasa unajua mimi nimetoka mbali. Yaani kwa familia ya Yesu mimi nilitoka Rumi nikaingia kwenye hili kanisa mwaka wa 2004. Praise the Lord.
Amen.
Ndio niliingia hapo. Yaani nikisema Rumi, Roman Catholic Church, nataka uelewe vizuri. Usisikie Rumi ukaanza fikiri nilitoka Roma huko Italy. Sikia, nilitoka Roman Catholic Church. Hello?
Yes.
Sasa ikafika kwanza kwa eulogy wanaandika my brother. Akafika sasa wife yake pia ni mwalimu wa high school. My brother is an high school teacher. Akasema pastor, sikia. Sasa hapa tribute tunaandika aje? Nikawaambia kwa tribute kama mnaandika mimi mnitoa kabisa.
Sihusiki kwa mambo ya nini? Ya tribute. Na uzuri nyumbani kwetu, hata kama unaona mimi ndio mwili ndogo, mimi ndio mwembamba kwetu, wengine wamekula vizuri, mimi ndio sina mwili, lakini nashukuru kwa mwili ambao Mungu amenipa kwa jina la Bwana.
Amen.
Sikia sasa, wakaniambia hivi sasa, nikamwambia toa, wananiheshimu sana, ninapotoa hoja inasikilizwa. Wakasema pastor, kwa nini unakataa? Nikawaambia hiyo ni kuongea na maiti. Waliposikia wakasema, pastor, hata sisi hatutaki kuongea na mfu. Sasa tunaongea na baba amekufa. Ndio, tena tribute tunaongea na yeye. Wakawacha katika eulogy yake, there was no tribute in Jesus name.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo, lazima usimame kwa kweli, hata kama mbingu itaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kemea. Kwani mtu anakuwa kwa familia, si hata wewe hubiri kwa hiyo kwa njia kwa jina la Yesu. Jambo lingine ya mwisho. Unajua hapo hapo ndo nasikianga tulimpenda Mungu akafanya namna gani? Akampenda zaidi.
Nampenda zaidi.
Kwani Mungu wetu ni muuaji? Na kama basi Mungu anapenda maiti, simkufe kufe tu muniache hapo. Halo.
Yes.
Bwana asifiwe. Sikia, Mungu anasema hivi, sikia. Mungu anaweka maneno vizuri katika maandiko. Sikia. Mtu akisha kufa amefanya namna gani? Eti Wakikuyu wanasema ameenda kulima waru, ameenda kupalilia waru na ngwashe mbinguni, ngwashe ni maraboni. Hello? Yaani ameenda kupalilia ili sisi tukienda tupate wamelima.
Yes.
Nani alikuambia mwenye amekufa anaenda kupalilia waru? Mtu akisha kufa amefanya namna gani? Akisha na Munandi na in Kalenjin land, I'm preaching that for quite several times, Pastor. In Kalenjin land mtu akikufa usiwahi ambia Mkalenjin eti mtu amekufa, Mkale atatoroka mbaya. Ala, wewe mwambie alikwenda. Ukisema alikwenda hiyo alikufa, wataelewa. Lakini nilienda kusema eti amekufa, wakasema ivoitio acha we. Yaani ivoitio ati ni mhubiri. Waacha hiyo, usirudie, usirudie. Nikauliza kwa nini? Atuseme amekufa, sema alikwenda basi. Sikia, yaani wanaogopa kifo kama kitu kingine. Na kwa Kalenjin kuna kabila inaitwa Tugen, kabila ya Moi, hayati marehemu Moi. Wao hawaviu mwili, mwili inaletwa kutoka huko imefunikwa. Jeneza zao nyingi haitaki hata kioo, wanataka hata ifunike. Akitoka pale wanaweka chini na kufunika na kuenda. Na ni wakati walikuwa wanakomboa watu. Sikia, watu wa Mungu, mtu akisha kufa, alo,
Yes.
alafu wengine mtu akikufa wanakuja kumwaga maji ya baraka ama maji ya Yesu. Hata umwagiwe maji ya baraka, na kama huko tubu, hata wamwage ndoo 20, utaenda jehanamu na huyo pasta wako. Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ilivyo. Utaenda na yeye. Kwa nini nasema hivyo? 9:27 Waebrania. Angalia. 9:27. Somo hili ni uchawi mkubwa. Uchawi mkubwa.
Biblia inasema na kama vile watu niseme na kama vile watu wanavyowekewa
Ndio. Wanaowekewa kufa.
kufa mara moja, mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Kufa mara ngapi? Mara moja, ndio. Mtu akikufa nini inabakia wapendwa?
Ngoja hukumu.
Hukumu. Sio kukaa tena. Unaenda kutakasa na maji ya baraka. Purgatory yote huko. Sikia, hakuna vitu kama hiyo katika maandiko. Ndivyo hivyo. Ukikufuka umekufa. Halo?
Yes.
Haina hata leo hii nikikufa. Halo?
Yes.
Kwetu ni Bogirango. Nikikufa hata msike hapa, hakuna kitu kitawafanyikia kwa jina la Bwana. Hata mkizika hapa. Lakini kitu ninachoamini ni moja, nikikufa kama namwamini Yesu wangu, malaika wangu atanifufulia hapa. Nitakapofufuliwa atakuja na kuniamsha. Yesu akirudi tena pamoja naye mbinguni.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Sikia, hivyo ndivyo ilivyo. Usiwahi danganya kama mtu akikufa anaenda mbinguni. Hiyo ni ukora. Nikaenda kuhubiri Siaya 2017 kuhusiana na mazishi. Nikaambiwa, Jayalo, Jayalo, naomba wewe tafadhali, Jayalo, Jayalo inamaanisha mhubiri. Harakisha ili kabla ya lunch iwe umemaliza, ndio hii mitoto takula lunch mbinguni. Eti mwenye amekufa atakula lunch wapi?
Mbinguni.
Haya, hawakujua nani anahubiri na ni mimi. Niwache hiyo, nilianzia yeye kurekebisha kwanza. Tulipomaliza baada ya miezi 2, aliporudi Eldoret, aliamba kanisa lake.
Yeye ni Mwadventista Msabato kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia, hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna vile tunafunika ukweli. Ukweli haina formula. The truth has got no what? Formula. The formula is none other than to accept our Savior Jesus Christ.
Amen.
Period. Ni Yesu peke yake. Hatasaidia kazi ya Yesu. Mwenyewe atamaliza kazi yake. Ya mwisho, kuna watu wanasema, hey, may his soul rest in where? In eternal peace. Yaani Mungu ailaze roho yake mahala pema wapi?
Peponi.
Peponi. Uchawi inaishinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kuweka pepo. Ukishakufa udongo inarudi kwa nini? Kwa udongo. Pumzi inarudi kwa nani? Kwa mwenyewe. Hiyo ni Mhubiri 12:7. Pumzi. Pumzi na roho ni kitu sawa. Halo?
Yes.
Pumzi na roho ni kitu gani? Sawa. Sasa niwaulize swali. Mwana bodaboda ako na pikipiki. Halo? Ako na nini? Pikipiki. Ile taya, tairi ile pikipiki. Bahati mbaya ichomwe na msumari. Halo?
Yes.
Ikishachomwa na msumari, taya si unapata iko chini. Pikipiki sasa unapata imewezi endesha, si ndio? Ile pumzi yenye inatoka ndani ya taya inakimbia, inazunguka, tena inakuja rudi kwa tairi hapo hapo, inarudi inakaa kwa tairi. Haiwezi kurudi. Lazima uende kwa fundi waangalie kama ni pancha, watoe, waweke pumzi fresh. Haleluya!
Amen.
So mtu akikufa amekuwa na kuna biashara yake tena kurudi. Jambo lingine, kuna watu wanasema leo mama alinionekania usiku. Hello? Hiyo vitu inasumbua Waluhya, isumbui Wakisii sana, najua hiyo na Wajaluo sijui.
Yes.
Eti mama alinionekania, baba alinionekania na akaniongelesha. Hello?
Yes.
Mtu akikufa anaweza rudi nyumbani. Ayubu 7:9 msomaji na 10. Ayubu 7 fungu lake la 9 na 10. Mtu akikufa anaweza rudi nyumbani. Ayubu 7:9 na 10 msomaji.
Biblia inasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka, na vivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni
Ndio. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, na vivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni.
hatashuka tena kabisa,
Kuzimuni ni kaburi. Twende.
hatashuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake,
Endelea. Hawezi fanya nini msomaji?
hawezi rudi nyumbani tena kwake,
Hawezi rudi nyumbani kwake. Mungu wenda bole mangana. Yeko mwete ngora ya seretele Yesu popote ulipo. Asante. Hawezi kurudi nyumbani kwake. Maliza.
Wala mahali pake
Naona bedroom yaye,
hapatamjua tena.
Bedroom yaye mama mwete.
Yaya.
Haiwezi mjua. Haleluya.
Yes.
Mtu akikufa amefanya namna gani?
Amekufa.
Amekufa, story yake imeisha. Sikia, na ukifanya makumbusho aya hey, makumbusho in loving memory of our mother, in loving memory of our father, in loving memory of our daughter, in loving memory of our son, in loving hiyo yote ni uchawi. Kwa nini Mungu anasema 9:5 Mhubiri, 9:5 Mhubiri? Angalia Masihi. Tutasema haleluya.
Amen.
9:5 Mhubiri, msomaji.
Biblia inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Ndio. Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
lakini wafu
lakini maiti twende hawawezi kujua kukwama kwa barabara kama ile ya huko Western, twende, wala hawana ishara tena.
hawajui neno lolote, wala hawana ishara tena, maana kumbukumbu
Rudia.
lao limeshauriwa.
Nimefanya nini? Nimesahaulika. Praise the Lord.
Amen.
Their memory is done what? Forgotten. Hivyo hakuna makumbusho. Kwa nini? Kwa maandiko. Na cha ajabu, kitu ambacho inanishangaza watumishi wa Bwana, makumbusho hizi zinafanywa hata na wahubiri, zinafanywa na nini? Na wahubiri kinyume. Mkifanya makumbusho, wewe na mhubiri yako, shua jehanamu, hatari. Makumbusho waachana nao kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia, hivyo ndivyo ilivyo. Na ndio sasa nashangaa, mwingine akaniambia anaenda kukula pamoja na akina Daudi na akina Ibrahimu. 2:29 kitabu cha Matendo. Tuulize maandiko. Daudi alienda mbinguni ama ako wapi? 2:29 msomaji, kitabu cha Matendo.
Waume, ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu
Ndio mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele zenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa
habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki
Akazikwa.
Na kaburi lake,
Yes. Alo, na nini msomaji?
Na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Eti alienda mbinguni?
Hapana.
Kaburi lake liko wapi?
Liko kwa hata leo.
Hadi wa leo grave ya David iwe iko wapi?
Liko.
Ipo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivyo nimeona wanaolala wanalala wanakisubiria nani? Yesu Kristo, sio mbinguni. Mbinguni tutaingia tukifufuliwa, na kama maendeleo wanatangulia, Yesu atakuja kuchukua nini? Hello? Tuelewe somo hilo, maana somo hilo lina uchawi mwingi na ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Tukifanya ibada na sasa, by the way, na ndio unaona unasikia ibada ya wafu itakafanyikia kanisa fulani. Hello? Sijui ibada ya wafu itafanyikia All Saints Cathedral. Oh, haha. Sikia, hakuna ibada ya wafu. Kwa nini? 12:27 Marko, ndio niingie kwenye Ufunuo 17. 12:27 Marko.
Biblia inasema,
Ibada ya wafu hakuna. Kwa nini Mungu Yesu anasema twende?
Inasema yeye si Mungu wa wafu.
Rudia.
Yeye Si Mungu wa wafu.
si nini? Yeye sio Mungu wa nini?
Wa wafu.
Sio Mungu wetu, sio Mungu wa nini?
Wa waliokufa.
Wa waliokufa tuende.
Bali wa walio hai.
Bali wa walio hai.
Hivyo sana.
mwapotea Mwapotea sana. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu wetu ni wa walio hai.
Amen.
Ndio maana tukienda kwa mazishi tunahubiria walio hai na kuconsole the family, the living in Jesus name.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa angalia. Mungu, nataka nikuletea habari njema kwa jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Mwanamke kahaba, sikia kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka tatu, msomaji.
Biblia inasema ufunuo wa Yesu Kristo
Ndio. Ufunuo wa Yesu Kristo
aliyepewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
ndio Ndio.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana
Akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Yesu na ushuhuda wa nani msemaji?
aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, Wa Yesu Kristo, Yaani mambo yote aliyoyaona.
Teremka. Yaani
Heri asomaye na wao wasikiao
heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo yaliyo kwa maana ndio wakati umefanya namna gani?
maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati huu karibu, Huu karibu.
Biblia inasema heri asomaye. Haleluya.
Amen.
Neno heri katika lugha ya Kiswahili ni sawa na kusema amebarikiwa. Hivyo anayesoma kitabu cha Ufunuo amefanya namna gani?
Amebarikiwa.
Na hapo ndio wahubiri wengi wanaume nje maisha. Sikia. Sikia. Utasikia tu utasikia tu mbegu. Panda mbegu kwa mchungaji ndiposa wewe ubarikiwe. Usipopanda mbegu hautabarikiwa. In the mighty name of Jesus. Panda mbegu. Ala, watu wa Mungu, umewahi jua kweli kati ya wakati wa Masimba, Bwana asifiwe.
Amen.
Kati ya washiriki na pasta, nani anapanda mbegu? Atuulize Biblia itusaidie. Kati ya pasta na mshiriki nani anastahili kupanda mbegu? Luka 8:11, msomaji.
Luka 8:11.
Tuulize Biblia iturekebishe tuende.
Biblia inasema na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Ndio. Na huo mfano maana yake ni hii. Mbegu ni kutoa sadaka.
Hapana, ni kuhubiri.
Mbegu ni nini? Mbegu ni 3:10. Msomaji, mbegu ni nini?
Ni kuhubiri.
Sasa kati ya mshiriki na pasta, nani anastahili kupanda mbegu?
Ni pasta.
Pasta apande mbegu kwa kupeana nini?
Neno.
Injili, neno. Haleluya.
Amen.
Ala, ala. Tunajua. Haleluya.
Amen.
Tunajua. Amina.
Amen.
Pasta ndiye anapanda mbegu, apeane injili, ujumbe wa malaika watatu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia, ukisoma wapendwa, kwa lugha rahisi, ukisoma Ufunuo 1 inajaribu kukuonyesha ujumbe ya hekalu. Ukiingia Ufunuo 2 na 3 inazungumzia, Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3 inazungumzia makanisa 7. Ukiingia Ufunuo sura ya 4 inazungumzia wazee 24 ambao wanaendelea kusujudu mbinguni. Amina.
Amen.
Ufunuo sura ya 5 inazungumzia kuhusu aliyekuwa na uwezo wa kufungua kitabu kile kieleweke, ambaye anatajwa kama Simba wa Yuda, na Simba wa Yuda naye ambaye anatajwa pale Sio mwingine bali ni Yesu Kristo.
Amen.
Ufunuo 6 na Ufunuo 7 inazungumzia kuhusu mihuri. Ufunuo 6 inazungumzia kuhusu mihuri 7. Ukiingia Ufunuo 7 inazungumzia 144,000 wa kabila, akitaja wale kabila 12 wa Yakobo. Ufunuo 8 inazungumzia muda wa kima cha nusu saa na inafungua tarumbeta ya 7. Praise the Lord. Na ukiingia Ufunuo 9 inazungumzia ole ya kwanza na ole ya pili.
Amen.
Ufunuo 10 inazungumza ya kwamba na kile wakala kile kitabu kilipokuwa kwa mdomo kikawa tamu, lakini kwa tumbo kikawa namna gani? Chungu. Wale ambao ni wasomi wazuri wa historia, that is Millerite movement. Praise the Lord. Mwaka wa 1844.
Amen.
Ukiingia Ufunuo 11 inazungumza mashahidi wawili. Halo?
Yes.
Mashahidi wawili, acha nirekebishe hiyo. Daktari Owuor, hey. Halo?
Yes.
Daktari Owuor anaambia watu ya kwamba mashahidi wawili, yaani ni Elia na yeye. Hatari. Mashahidi wawili sio jamaa ya mandevu. Halo?
Amen.
Mashahidi wawili ni nini? Ni Agano la Kale na Agano Jipya, ndio mashahidi wawili.
Amen.
Hiyo ni kukosa kuelewa. Tunaona hata ameanguka na ndio uongo tayari. Sikia. Yaani mashahidi wawili ni Biblia, Agano la Kale, Agano Jipya. Na anazungumzia pia kuhusu pia the two olive trees, pia inazungumzia Ufaransa katika unabii. Na zaidi ya yote Ufunuo 12, mwanamke safi, kanisa la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukielekea mbele unakuja kupata ukielekea mbele Ufunuo 13 sehemu ya kwanza fungu la sehemu ya kwanza hadi 10 inazungumzia kuhusu Roma.
Yes.
Halo, Rumi ya kipapa.
Yes.
Ukienda 11 mpaka 17 inazungumzia Marekani katika unabii, ikimalizia na 66. Amina.
Amen.
Ufunuo 14 fungu lake la kwanza mpaka 5 inazungumzia tabia ya 144,000 na pia Ufunuo fungu la 6 mpaka 12 ujumbe wa malaika watatu utakaofunga historia ya nini? Ya dunia.
Ya dunia.
Fungu la 14 inaonyesha Yesu baada ya ujumbe wa malaika watatu kuhubiriwa, Mwokozi anakuja kuvuna, tuende nyumbani kwa jina la Yesu.
Amen.
Aya, baadaye ukiingia Ufunuo 15 inazungumzia washindi wakiwa katika bahari ya kioo. Haleluya.
Amen.
Ufunuo 16 inazungumzia mapigo 7. Ufunuo 17 inazungumzia mwanamke kahaba, na Ufunuo 18 inazungumzia ikionya Babeli watu wasishiriki dhambi zake, maana dhambi za Babeli zimefika wapi wapendwa? Zimefika mbinguni. Ufunuo 19 inazungumzia tabia ya watu wa Mungu ama matendo ya haki ya watakatifu, bi harusi na bwana harusi ambaye ni Yesu, bi harusi ni kanisa lake.
Amen.
Ufunuo 20 inazungumzia millennium ama 1000 years. Ukiingia Ufunuo 21 inazungumzia kuhusu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka angani. Haleluya.
Amen.
22 inatuonyesha mbinguni tutakula matunda, sio nyama choma. Eti kule kuna nyama, kuna nyama choma kule. Rose Muhando hapa aliuma nje. Kuna nyama choma mbinguni. Sikia, na soda, hakuna kemikali, hakuna huko. Huko kilichopo ni matunda na mana. Praise the Lord.
Amen.
That's the diet of heaven. Na ukimaliza inasema vizuri pale chini 22 mpaka fungu la 21 inasema neema ya Mungu na iwe pamoja nanyi milele. Amina.
Amen.
Kwa nini? Sasa mwanamke kahaba ninapotaja kwa ufupi ndio nimalizie kesho kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanamke kahaba, Ufunuo 16 17 fungu lake la kwanza. Yes.
Biblia inasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketiye juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Twende. Wenye aki nita ya ake juu twende ambao ni mafalme wenye wamezini naye,
nao wakao katika nchi
wamelevya, ndio wa washerati wake, ndio hata
wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
nikaona Gideon akuja yake hii picha juu. Gideon yako hapa. Gideon akuja yake hii picha isongeze juu. Sasa mwalimu, tuende fungu la 3.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Hata ndio nikaona mwanamke ameketi juu ya nini?
mnyama mwekundu
Mnyama mwekundu sana, twende.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Mwenye kujaa majina ya makufuru na nini?
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ndio alikuwa
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo
nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na nini? Twende. Mko ndio kilichojawa na machukizo ya nini?
na machafu ya uasherati wake.
Asante wazee. Kuna matawi ya masharati wake teremuka.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Alikuwa Babeli mama na teremuka.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Amen. Na nini? Na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Twende.
Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu.
Nikastaajabu ajabu kuu, ndio.
Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu?
Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu?
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya nini?
na ya mnyama huyu
Na ya mnyama huyu afanyaye nini?
amchukuaye, mwenye vile vichwa saba na vile pembe 10.
Amchukuaye. Na nini? Asante mtumishi. Mwenye vile vichwa saba na pembe ngapi?
Pembe 10.
Swali mtumishi, nataka tutembee kwa maandiko. Nasikia? Yaani twende mbio ile ijawahi onekana siku nyingine. Halo?
Amen.
Mwanamke Ufunuo 10. Na by the way niwaambie, halo?
Yes.
Masimba leo hii mjue ulimwenguni kote makanisa ni mawili. Sio hii maelfu ya makanisa unaona. Makanisa ni mangapi?
Ni mawili.
Mawili. Aidha uko kwa kanisa la Mungu ama uko kwa kanisa la nini? La uongo, la shetani na mwanamke kahaba. Sasa swali, Mungu anamaanisha nini? Mungu ananena kwa mifano, si ndio? Hosea 12 fungu lake la 10, Biblia inasema, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia nini? Mifano. Hivyo Yesu anatumia nini? Mifano.
Mifano.
Tutaelewa mwanamke anasimamia nini. Waefeso 5:22. Waefeso 5:22, msomaji.
Waefeso 5:22, Biblia inasema,
5:22 Waefeso. Ndio. Enyi wake wafanyaye nini?
enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Kama kumtii nani?
Bwana wetu.
Bwana wetu. Ndio.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Mume ni kichwa cha mkewe alivyo, kama vile Kristo naye ni kichwa cha nini?
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Cha kanisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini cha ajabu katika dunia ya sasa, siku hizi wanaume si vichwa tena, wamekuwa nini? Shingo. Siku hizi hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa sababu gani? Unasikia wanasema what a man can do, a woman can do what better. Yesu anasema mwanaume ni nini wapendwa? Ni kichwa, kama vile ni kichwa cha mkewe, kama vile Kristo ni kichwa cha nini?
Ni kichwa
Cha kanisa.
cha kanisa.
Hamwezi badilisha Biblia unless waambie Mungu avute. Amina.
Amen.
Biblia inasema mume ni kichwa cha mkewe kama vile Kristo ni kichwa cha nini? Cha kanisa.
Cha kanisa.
25 inasema enyi wake, enyi waume. 25, 5:25 wa Efeso.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Wapi? Kama akajitoa kwa ajili yake. Sasa swali, hii maneno yote inamaanisha nini? 32 fungu lake 5:32 Ephesians.
Biblia inasema siri hiyo ni kubwa,
Ndio. Siri hiyo ni gani msomaji?
ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Ila nanena na mimi. Asante. Kumbe mwanamke, alo, mwanamke katika maandiko anasimamia nini wapendwa?
Yes, kanisa
Kanisa. Mwanamke anasimamia kanisa. Hivyo ina maana anaposimamia kanisa. Habari nyingine, Yeremia 6:2, mwanamke ni kanisa. Wakorinto wa pili 11:2, mwanamke ni nini wapendwa?
ni kanisa,
Ni kanisa. Wakorinto wa pili 11:2, mwanamke ni nini? Ni kanisa.
ni kanisa.
Na kwa lugha rahisi, mnyama anasimamia nini? Danieli 7:25.
Danieli 7:25, msomaji.
Danieli 7:25 Biblia inasema, naye atanena maneno kinyume chake yeye aliye juu,
Yes. Ndio. Twende. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
ataazimu kubadili majira na sheria.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Ndiyo, kwa wakati na nini na nusu wakati. Asante. Kuna kitu ambacho sikutaja jana, naomba nikitaje nikamilishe, ndio kesho nitafundisha Ufunuo 17. Mniruhusu hiyo kwa sababu ya muda, kwa jina la Yesu. Mniruhusu hiyo. Ufunuo jana Danieli alizungumza katika Danieli 5:27, Biblia ikasema naye atanena maneno kinyume chake aliye wapi? Aliye juu.
Aliye juu,
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye wapi? Aliye juu.
aliye juu
Naye ataazimu kubadili majira na nini?
na sheria
Na sheria. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu nini?
kwa wakati na nusu wakati.
Nusu wakati. By the way, atawadhoofisha. Kumbe ufalme wa Babeli mdogo uliwadhoofisha, ukawatesa watu wa nani? Watu wa Mungu. Kipindi gani? Mwaka wa 538 AD mpaka mwaka wa 1798 AD. Katika historia, hata kwa simu yako ukigugu, inaitwa Dark Ages History, ama historia ya nini? Ya zama za giza. Nini ilifanyika zama za giza? Kanisa la Rumi liliua watu na kuwatesa kipindi cha zama za giza, wakaua watu kina John Huss, kina Jerome na William Tyndale na wengine kina Profesa Lefèvre, wakawamalisha kwa sababu walipinga mafundisho ya Rumi na kuambia amweki kulingana na vile ambavyo Biblia inaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kipindi cha zama za giza, Rumi ikatesa watu, ikawa na katika historia inathibitisha historia. Ukienda katika maabara ama ukienda katika libraries kwenye university ukichunguza, unakuja kugundua waliua watu zaidi ya milioni ngapi? Bilioni 50 yenye imewekwa assumption yake. Na nilipokuwa nikifanya research, watumishi wa Mungu, I realized the First World War up to the Second World War ambayo iliisha mwaka wa 1945, ukichanganya watu waliouawa kutokana na vita vya kwanza vya dunia na vita vya pili, ukichanganya hawafiki hata kwota waliouawa na Rumi. Rumi ya kipapa. Wakatesa watu wengi, wakawanyang'anya watu Biblia ili wafundishwe tu na kuwapotosha watu wa Mungu. Ni nini? Vipi waliwapotosha? Ni kwamba wakawaondoa ya kwamba mtu akiomba aombe kupitia kwa nani? Kupitia kwa Mariamu, wala sio kwa nani? Kwa Yesu. Swali, na ndio unaona unasikia maneno kama unasikia Maria mama ya Yesu uliyejawa neema kuliko wanawake wote, amen. Uliyebarikiwa kuliko wanawake wote. Sikia swali kwa maandiko ninapoenda kumaliza. Luka 1:28. Je, amejawa neema kuliko wengine? Kitabu cha Luka 1:28, usomaji. Biblia itusaidie.
Biblia inasema akaingia nyumbani kwake akasema,
Ndio. Akaingia nyumbani wake akasema, uliyejawa neema, uliyepewa nini?
salamu uliyepewa neema, uliyepewa neema, neema,
Uliyepewa nini? Kumbe Mariamu alipewa nini, msomaji?
alipewa neema, alijawa neema,
Si eti alijawa nini? Oh, kumbe Biblia inasema alipewa nini?
alipewa neema.
Alipewa neema kama wanawake wengine, kama vile hata wanawake wa Masimba wamepewa neema kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hata mimi mama yangu amepewa neema. Amina.
Amen.
Unafikiri kuzaa mhubiri ni rahisi? Si kitu rahisi. Haleluya. Akapewa neema. Amina.
Yes.
Kumbe Maria hajajawa na neema, amepewa nini?
It was by grace. Neema.
Neema. Sasa swali, amebarikiwa kuliko wengine ama namna gani? Hiyo hiyo Luka 1:42, msomaji nipe andiko.
42 Biblia inasema akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, na naye
Ndio. Twende. Akapaza sauti kwa nguvu akisema, kuliko wanawake, msomaji, kuliko wanawake ama
katika wanawake.
katika wanawake. Haleluya.
Amen.
Kumbe alibarikiwa katika wasio kuliko, hapana. Halo.
Yes.
Biblia ituweke wazi tuelewe. Amina. Na Huduma gani sasa?
Eh.
7:25 kitabu cha Waibrania. 7:25 msomaji. 7:25 kitabu cha Waibrania.
Waebrania 7,
Ndiyo. Huduma gani alichukua? 7:25 kitabu cha Waibrania.
Biblia inasema, naye kwa sababu hii aweze kuwaokoa kabisa
Ndiyo. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamchao Mungu kwa yeye, maana yu hai.
wao wamchao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote.
Hiyo ni nani msomaji?
Yesu
Yesu yu hai namna gani?
siku zote,
Mariamu hayuko hai, alikufa. Tuende kazi ili afanye nini?
ili awaombee, awaombee.
Hivyo nani anaomba watu msomaji?
Yesu, Yesu.
Nani anaombea watu? Nani anatupatanisha pamoja na Yesu? Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5. Nani twende kazi?
Timotheo wa kwanza 2:5, Biblia inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndio. Ehe. Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Ehe. Mwanadamu Mariamu, mwanadamu nani msomaji?
Kristo Yesu. Kristo Yesu.
Yesu Kristo ndiye anatuunganisha na mbingu, ndiye anatuunganisha na Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nani anatuombea sasa mtumishi?
Ni Yesu.
Biblia itusaidie. Waraka wa kwanza Yohana 2:1 msomaji. Biblia isema, usitaje wewe. Biblia itaje. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 msomaji.
Biblia inasema watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Twende kazi. Watoto wangu wadogo, ili ndio twende. Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa nani msomaji?
kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki.
Twende. Mariamu.
Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenye haki anaombea watu.
Nani msomaji? Yesu Kristo ndiye anafanya nini? Ndiye anaombea nini? Anaombea watu wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Yeye ni kuhani mkuu. Haleluya!
Amen.
Anatuombea mbinguni, sio Mariamu. Swali, nani amejawa na neema mtumishi? Yohana Injili 1:14. Kati ya Yesu na Mariamu nani amejawa na neema? Yohana Injili 1, soma fungu la kwanza alafu ndio uende 14. Twende. Hapo mwanzo kulikuwako, ndio alikuwako, ndio alikuwa.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Asante. Huyo neno ni nani? Fungu la 14 msomaji.
14 Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Twende. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, utu kama atoka amejaa na nini? Amejaa neema na nini?
Na kweli.
Kati ya Yesu na Mariamu, nani amejaa neema?
Yesu.
Yesu ndiye amejaa na neema na kweli. Haleluya, praise the Lord.
Amen. Amen.
Lazima tukubali Yesu aturekebishe kwa jina la Bwana.
Amen.
Na ndiposa katika jioni ya leo ninapokomea pale, Yesu anauliza watu wa Masimba, sisi je, tutapataje kupona tusipojali habari njema, mambo makuu kama haya? Kupona peke yake, tumwangalie Yesu aliye njia na kweli na nini na uzima milele. Tuangalie Yesu. Mimi leo ombi langu mtumishi wa Bwana, natamani kutembea na Yesu. Nani aliye na ombi kama hilo ya kwamba atembee na Yesu akajua Masimba? Na popote ulipo simame, marafiki zangu. Sasa watumishi, simameni popote mlipo. Nataka kufanya ombi pamoja na nyinyi. Mungu awabariki watumishi wa Bwana mnaposimama. Mungu awabariki siku zote za maisha yenu. Wapendwa, sikiliza. Yesu ndiye njia. Na sasa tunapoenda kufanya haya, wapendwa, njia ni rahisi kuingia mbinguni. Tufuate, tunataka kuingia mbinguni ni rahisi. Yesu akakwenda Sabato, akafanya ibada Sabato. Jambo jingine, Yesu akabatizwa. Ubatizo wa nini wapendwa? Wa maji mengi. Mto Yordani, sio kunyunyiziwa kama zingine, sio kupewa kadi, lakini ubatizo wa maji mengi. Wapendwa, na kwa haraka sana nataka kuomba na watu wa Mungu, wale wote ambao hatujabatizwa, njooni hapa mbele niombe pamoja na nyinyi. Wapo ulirudi nyuma, unataka kufanya mahusiano mema, njoo hapa mbele tuombe kwa jina la Yesu. Karibia hapa mbele tuombe, sitaki kuongea sana. Wapendwa, njoo tupate kuomba kwa haraka sana. Kama hujabatizwa, piga hatua uje hapa mbele tuombe pamoja na wewe, ndugu, rafiki, dada yangu. Karibuni wale ambao tunaendelea kujitoa, tuje mbele tupate kuomba pamoja. Asante dada yangu, Mungu akubariki. Mungu awabariki sana mnapokuja ukiteremka hivi. Asante, pokelewa na watumishi pale. Tunashukuru mnapokuja wote, karibuni wapendwa. Kama hujabatizwa, Njoo tuombe pamoja na nyinyi. Ndugu na dada zangu, karibia mnapokuja ili msalimie watumishi pande hii. Mubarikiwe sana mnapokuja. Dada yangu usikubali kubaki nyuma. Ndugu yangu usikubali kubaki nyuma. Njoo kwa Yesu. Yesu anasema njoo, njoo kwa Yesu. Asante my brothers and sisters, mnapoendelea kukuja. God bless you so much. I strongly believe that your life no longer be the same. Maisha yenu hata sasa jinsi yalivyo. Karibuni watu wa Mungu. Asante sana dada zangu na ndugu zangu mnapokuja. Mungu awabariki wale wote ambao tumejitoa. Njoo, usikubali shetani akuweke nyuma. Karibu hapa tuombe pamoja na nyinyi. Asante watumishi wa Bwana mnapokuja, nataka kuomba pamoja na nyinyi maombi ya kipekee. Usikubali kubaki nyuma, maana anayekuita ni Mwokozi Yesu Kristo. Karibu ili tuombe pamoja na wewe. Asante sana dada zangu na ndugu zangu, njoo tupate kuomba. Usikubali kubaki nyuma. Yesu anakuita, tuandamane pamoja. Karibia hapa tupate kuomba pamoja na wewe. Kama hujabatizwa, asante marafiki mnapoendelea kukuja, nashukuru Mungu awabariki. Wapendwa na wote ambao tumejitoa, karibu hapa mbele nipate kuomba pamoja na nyinyi. Usikubali kubaki nyuma, maana Yesu ana mbingu ya kukupeleka. Yesu anakuita. Asante sana marafiki mnapoendelea kuja, Mungu awabariki. Asante sana my brothers mnapoendelea kukuja, Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Mnapozidi kukuja na kujitoa, mbingu inafurahikia maamuzi yenu. Asante sana my brother, thank you so much. Watu wa Mungu, karibuni. Nataka tufanye maombi pamoja na nyinyi. Usikubali shetani akuache nyuma, akushikilie, ila tembea pamoja na Yesu. Asante sana dada zangu mnapoendelea kuja, Mungu awape nguvu na neema yake mnapoendelea kuja, ili mtakapobatizwa muwe washindi katika ule ufalme wako unaokuja. Asante sana na kwa muda huu, kwa njia ya kipekee, asante. Nashukuru. Kama kuna yeyote tena ambao hujabatizwa, Yesu anakuambia enda mbele, shetani anakuambia usiende. Karibu hapa. Mchungaji Turungi, naomba uje ufanye ombi na kumaliza ombi. Na kama kuna yeyote, naomba uje tupate kuomba pamoja na wewe. Usikubali kubaki nyuma katika masaa tunapoenda kufanya maombi. Asante marafiki, mnapoendelea kuja, Mungu awabariki. Kama kuna yeyote bado, karibia. Na kama kuna watu nataka kutuona baadaye, nafasi ingalipo ya kutuona baada ya hawa, tukuandae. Sabato tutafanya ubatizo mkubwa sana, ubatizo wa historia kwa jina la Bwana. Mchungaji Turungi, kabidhi watu wa Mungu wote, ombea wanabiashara na watu wote, nao yamejitoa kwa jina la Yesu.
Tiga tusabe. Tata Nyasaye oyore igoro mono, twakoiraneiri mbuya mono ase okweorokia ase abana bao rituko ria rero twensi twakororire buna tana okorora rinde. Tokoiraneria mbuya mono ase ogotumia omosomba oo gotoretera ring'ana riao, ring'ana rigotoa obomoyo oboyia. Tware gosaba ng'a ring'ana eri ase riagwa renyarekana onde ariange ache gosira kare na kare. Korende Yeso bonsi bari barigure inyore riraba rigiya ase obogima bwabo riame amagana na amagana ase ogotoreka gwa kare na kare. Tata Nyasaye mbuya mono ase eng'encho goetera ase ring'ana eri abana babo baigure eriogi riao berure mbaganetie gochaka obogima amo naye. Nobamanyete aya bamenyeire obogima bwabo bwonsi, kero kende abande konye bamenyete mamincha ya ring'ana riao. Tata Nyasaye kwabarangeri baigure eriogi eri baitabire. Tobatiga birecha naende arete emeri babairani maega. Twabatigire ase okoboko kwao aye oria otagosinywa, obabogori naende oberiserere obotuko na omobaso. Chinka chiabo chiseseneke naende chigororoka ase erieta riao Yeso. Mbuya mono ase eng'encho abana bao bachaga iga baremereiri bake mogoroba eye gotegerera ring'ana riao. Kero tokoirana chinka chiaito ebisi bigenda amo naintwe ase chinka chiaito. Twasabeire abakori ebiasara ba Masimba iga, ababeire abaya abatoereru bagotegerera ring'ana riao ekiagera bagwanchete Nyasaye. Igo tokobasabera ng'a nabarabwo emambi y'okworoka kwao onde tasira ase eng'encho ring'ana eri riachete iga tonyore ribaga riogosoa Jerusalem. Kero tokorwa genda amo na kera oyomo oito, seseni emeremo ya amaboko aito, oseseni nonya na abarandia abachete korandia na echiamati chiabo, nakwo ogosaba gwaito ime ya Yesu Kristo yore omobori oito. Amen.